Sema Bwana anataka kuzungumza na maisha yako. Aya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo, asante kwa neema na kibali, asante kwa sababu umenipa nafasi ya kusimama katika madhabahu ambayo mtumishi wako anahudumu. Napozungumza na wanao kwa muda huu, naomba neema na kibali, vile ambavyo ulipata kibali kubalika mbele ya baba yako na mbele ya malaika. Wacha nami nipata kibali mbele ya madhabahu, mbele ya watumishi wako na watoto wako walio hapa. Natangaza neema na ushindi kwa wanaotutazama kutoka sehemu zote mbalimbali. Natangaza ushindi yote, neno hili litakalompata moyo wake upone na maisha yake yafunguliwe. Neema itoshe na watu wakifunguliwa, jina lako nitalitukuza milele kwa sababu umetenda. Jitwalie sehemu hii na utengeneze ushuhuda ulio hai. Ni kwa jina la Yesu Kristo kuu na mtu wa Mungu aliye hai asema amen. Bwana apewe sifa. Nataka nizungumze juu ya mtumishi mmoja ambaye tunamfahamu, juu ya mtumishi ambaye anaitwa Noa. Alifanya kazi kwa miaka mingi sana, ambayo watu wengi sisi kama Wakristo kile kitu ambacho kimetukosa ni uvumilivu. Bwana apewe sifa. Watu wengine, wakati mwingine mtu kwa sababu anasikia kuna kutoa sacrifice, kuna kufunga na kuomba, mtu anaweza kuja baada ya siku mbili tatu ameanza kunungunika juu ya huyu Mungu. Lakini maandiko inasema juu ya Noa alipoanza kufanya huduma ya kutengeneza ark, alifanya kazi kwa miaka 120 pasipo kunungunika, pasipo kukata tamaa. Bwana apewe sifa. In the book of Hebrews chapter number 11 verse number 7. Waebrania 11 mstari wake wa 7. Msomi mzuri kama amefika pale anaweza soma tu. Waebrania 11 mstari wake wa 7. Yes, 11:7. Wacha iseme.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo hakuhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Bwana apewe sifa.